Yes, mambo vipi mtazamaji wa DJUMA TV? Ni siku nyingine tuko Dodoma, hapa katikati ya jiji la Dodoma, na leo tuko tunazungumza habari za michezo na tunazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji watakipiga hapa Jamhuri Dodoma. Na hapa niko na shabiki, natamani nipate hisia zake kuelekea mchezo wa leo na mambo mengi, yeye akiwa kama shabiki anatuambia nini. Braza, mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Bana, kwanza mtani katolewa vipi?
Kawaida yake kwa sababu si unaona kacheza mechi kubwa kaenda kule, na ukiangalia hata performance yao jana ilikuwa iko chini. Umeona bwana. Kwa hiyo kutolewa kwao ilikuwa sawa sawa tu, kwa sababu hata Dar es Salaam walipocheza nao kwenye ligi hawakushinda mpaka wameenda kutoa azima kwenye goli, na inaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, Aziz Ki goli ile.
Lile goli mwanangu, yani lile goli mimi mwanangu ana miaka 6 alithibitisha lile goli. Yaani ina haja sijui kusema sijui engo hii wala engo hii. Lile goli kabisa, goli zaidi duniani kote na mpira.
Umezulumiwa.
Hiyo umezulumiwa Yanga. Yaani Yanga ni kama vile mtoto wa kufikia. Kaambiwa umevaa vizuri lakini kwenye sikukuu wewe wendi. Ndio ile pale yani.
Yanga kama?
Yaani kama Yanga kama mtoto wa kufikia vile. Kavaa vizuri, sikukuu imefika kama leo Idi. Alafu kaambiwa wewe kwenye sikukuu wendi. Kwa sababu kuna mashindano ya kimataifa ya dunia yale. Yanga sisi tungeenda. Ila tu kutokana na figisu zao wakaona bora wafanye kama mtoto wa kufikia vile. Yaani wamemkata juu kwa juu. Lile goli zaidi halina kipingamizi chochote.
Unaambia nini sasa Yanga kwamba wamenyimwa goli na leo wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji? Kabla ya kuelekea kuwakabili Dodoma Jiji unawaambia nini?
Yaani mimi nawaambia leo tukae tutulie, tupate ushindi, tutetee taji letu la FA. Kitu cha kwanza. Alafu tukitoka hapa tukamkande tena Singida Fountain Gate kule Mwanza. Ndio vizuri zaidi.
Tukitoka hapo
Tunaenda kumkanda ule kibonde wetu.
Kibonde wenu KMC.
Sasa Sio KMC, kuna mtu alikula tano katika zile tano tano zile saba, huyo naye mmoja wapo. Kuna mtu mmoja anamkia ni mnyama.
Wewe unaona kwa mwenendo wa mnyama utamkanda zaidi ya tano au ni tano zile zile au zitashuka au atakukanda?
Yaani yule sasa hivi kutukanda sio rahisi. Yaani yule goli atapunguza. Sasa hivi atapunguza kwa sababu sasa hivi wana information yao moja. Wakiona timu ngumu hawaweki forward. Wanacheza midfield watupu. Hapo ndo wanapunguza magoli. Lakini kama wanacheza na forward wao sijui nani, sijui nani, tano zitabaki pale pale.
Leo utaenda kuwakosa Khalid Aucho, utamkosa Pacome, lakini utamkosa Yao Yao. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Mchezo mzuri kama timu Mamelodi hao wote hawakuwepo na tumecheza vizuri. Sasa itakuwa hawa. Yaani leo manake hapo fullback Kibwana, fullback anacheza Kibabage. Kati anacheza Gift, anaweza akacheza na nani na Jobu. Au vipi? Namba 6 anacheza Mkude kama kawaida. Yaani hiyo haipingiki. Kuna mtu namba 8 pale midfield Kisheti yupo atacheza kama kawaida. Winga moja naweza nikampanga tena Faidi Musa, winga nikamchezesha Skudu. Katikati namchezesha Gwede. Namba 10 pale sasa anacheza mzee wa kupiga mashuti ya mbali. Natosha kabisa, tunawapiga goli tatu hapa.
Goli?
Goli tatu.
Yaani kwa kikosi hicho ulichokitaja goli.
Ulichokitaja goli tatu zinaingia. Golini leo na Kamsheli.
Golini?
Golini Msheli.
Sio mda Kamishale tena?
Sio mda Kamishale, sisi tunawapumzisha kwa sababu tunakwenda kwenye ligi. Lazima uelewe. Yaani sisi tunachokwenda ndio hicho, taratibu taratibu yani. Kwa sababu sisi kikosi chetu kipana sio kama wenzetu.
Pira lenu linaitwaje leo?
Sisi kwetu bwana pira sambusa. Tunakali na pembe tatu, unapiga pale, unadokoa pale, unakwenda kule, maisha yanaenda.
Kwa leo pira sambusa.
Pira sambusa.
Dodoma Jiji unawaambia nini sasa, waje vipi yani leo katika mchezo wa leo?
Dodoma Jiji waje vizuri. Waje waheshimu Yanga, wasione kwa sababu wametolewa huko Yanga wakaja hapa pengine watakuwa nao wanafatiki kama wale wengine. Sisi tunakuja vizuri. Sisi tunashinda. Leo tukimpanga nani sisi tunashinda hii mechi. Haina kipingamizi yani. Tena bahati nzuri uwanja umeswaliwa Idi. Uwanja huu leo umeswaliwa Idi. Kwa hiyo tunatoa sadaka ya Idi leo hii yani.
Yaani
wapenzi wa Yanga, sadaka ya Idi leo inatoka hapa.
Kwa kuwa
uwanja umeswaliwa Idi na sadaka ya Idi tunaitoa hapa kwa wapenzi wa Yanga leo hii.
Ulikuwa miongoni mwa watu ambao wameswali Idi.
Ndio maana yake.
Kwa dua zenu zilikuwa?
Dua zetu zilikuwa zetu mkande tatu tu huyo.
Oh, Dodoma Jiji atakuwa sadaka.
Atakuwa sadaka leo. Yaani leo atapunguza magoli tu.
Lakini tatu.
Lakini tatu ziko pale pale.
Ikatokea kwa upande mwingine sasa, kwa sababu ni mpira wa miguu na matokeo mengi. Ikatokea Dodoma Jiji kashinda na kawatoa kwenye michuano. Wewe kama shabiki utasema nini?
Mpira furuku. Wewe hujui kama mpira furuku. Ndio ilivyo.
Ukisikia mpira furuku ndio hiyo. Dodoma Jiji kumfunga Yanga itakuwa kitu, itakuwa story kama vile Ihefu alivyomfunga Yanga. Ni story, ni furuku.
Ni furuku.
Hii furuku ni ushirikina.
Furuku ni
Lazima uelewe. Yaani kipo kitu tofauti ndio hiyo inapokuja.
Bana, furuku.
Furuku ni ushirikina hiyo, kama ushirikina vile yani.
Au DODOMA Jiji kumfunga Yanga
ni kama ushirikina vile furuku ujue.
Bana.
Kweli kabisa inakuwa.
Tafadhali bana.
Kweli nakuelewesha.
Furuku. Ni furuku.
Kabisa mimi ninachokwambia. Kwa hiyo lazima uelewe hicho yani. Dodoma Jiji kumfunga Yanga ni kama vile unavyoona boya likazama ndani ya bahari. Kila mtu anashangaa ujue.
Akiwezekana.
Kuliona boya wewe linazama. Boya lile sasa liko juu linazama kwenye bahari, ndio hivyo. Kwa hiyo usishangae, hivyo vitu vipo katika maisha haya ya mpira.
Lakini lazima apigwe.
Lazima apigwe.
Mkude vipi?
Mkude mbona yuko vizuri tu. Yule nungunungu ndugu yangu nungunungu anabiba inachoma kila sehemu.
Waambie neno moja basi watani zako wa jadi kwamba wametolewa. Unawashauri nini, labda kifanyike nini ili waweze kuwa vizuri?
Mimi nawashauri wajipange tena kwa ajili ya mashindano ya FA mwakani, sio mwaka huu tena. Mwaka huu hiyo ishaisha. Wajipange mwakani.
Labda wachukue ligi.
Ligi ngumu kwa sababu hapa tunapokuambia tunavotoka hapa tukienda huko tunakwenda Singida hapo, tunakwenda Singida hapo. Hapo ndio kupata suluhu tena.
Hapo ni suluhu. Toboi.
Utapata tena suluhu, atoboi hapo. Hapo atoboi hapo enda kupata suluhu.
Tunahifadhi bana.
Kweli wewe hifadhi maneno yangu, mimi nakwambia ni hapo enda kupata tena suluhu.
Sasa watakuwa katika hali gani?
Ndio tayari tena ishakuwa mbaya kama vile mgonjwa na uji au kama vile unavyoona mavi na blanketi. Yani wakikaa kwenye blanketi mavi maana hayabanduki tena. Hali yao itazidi kuwa ngumu.
Unaona tatizo liko wapi?
Tatizo ni wao wenyewe, waambie wajitathmini, wao ndio wanafahamu.
Wachezaji au viongozi?
Wao wenyewe wajitathmini, inaweza kawa wachezaji au kawa viongozi.
Bana, neno lako la mwisho sasa kuelekea mchezo wa leo utakaochezwa saa 2 usiku hapa Jamhuri, unasema nini?
Mimi naomba tu mchezo mwema, tuombe Mungu ifike saa 2:15, maisha yaendelee. Baada ya mechi tutoke hapa tuelekee Mwanza kwenye mechi huko na Singida Fountain Gate.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa DJUMA TV, alikuwa ni shabiki wa Yanga Afrika ambaye amezungumzia mambo kadhaa ikiwemo pamoja na mchezo wa leo, lakini pia kamgusia mtani wake ambaye ameshaondoshwa kwenye mashindano haya ya kombe la FA. Lakini ni kuhakikishie tu kwamba DJUMA TV tuko hapa kuhakikisha tunakupa kila update ambayo itakuwa inatokea katika uwanja wa Jamhuri na jiji zima la Dodoma. Tuko hapa mpaka pale Yanga watakapoondoka kuelekea Mwanza, lakini pia tutakuwepo Mwanza kuhakikisha tunakupa update zote. Yaani ni battle to battle, hatuachi sehemu hata moja. Nikuhakikishie tu kwamba tumevalishwa na Mr. Cap Limited au ni wauzaji wa kofia kutoka mtaa wa Muhonda na Msimbazi pale Kariakoo. Ukihitaji mahitaji ya kofia fika pale, lakini mzuri zaidi wana kofia plain ambazo una uwezo wa kufanya vyovyote unavyotaka wewe, unaweka nembo yako, unaweka chochote unachokitaka wewe. Kwa hiyo Mr. Cap Limited watabaki kuwa juu. Asante sana.
Mbona unioji?